Lianna fiha, kwa sababu ndani ya kumruhusu huko itakuwa ni tabdilan lilamwali au tabdhiran. Kwenu kasema tabdilan au tabdidan, tabdidan kuzitokomeza mali, itakuwa ndani yake kuna kuzitokomeza mali au kuziangamiza mali. Tabdid maana yake kuangamia. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qaima. Tabdid, eh? Kwa hivyo kuna kuzitokomeza au kuziangamiza mali, yani kuitumia vibaya na kuitumia ovyo mali. Kwa hivyo kiasi kilitaka tumzuie asifanye. Walakin almaslaha, lakini maslaha iktadhat aljawaza, yamehukumia kuruhusu. Lianna alwasiyata, kwa sababu wasia la tufidu almulka illa ba'da wafati almahjuri alayhi, haileti faida ya mamlaka mpaka afe yule aliyezuiwa. Kwa hivyo akiweka wasia utakubalika wasia wake, kwa sababu wasia wake utakuja kufanya kazi baadaye. Kufanyaje? Kufa sio wakati yuko hai. Kwa hivyo kama atakuwa anaitokomeza mali baada ya kufa ni kitu tofauti na kwamba akitokomeza wakati yuko hai. Lakini la pili, baadaye kufa, warithi watakaa kitako waseme kama wasia ni mkubwa mno wataacha kuupitisha, kama ni wasia wa theluthi moja wataupitisha. Kwa hivyo iko nafasi bado ya kufanya kikao na kurekebisha alichosema. Kwa hivyo wasia wote atakaotoa tutausikiliza kwa wakati ule kabla hajafa. Ndio maslahi yanavyosema. Kwa hivyo akisema kuwa kwa mfano mimi nikifa milioni 20 katika akaunti yangu zende kwenye klabu yangu ya mpira nayoipenda, pengine anaipenda klabu ya mpira iko Ulaya, Liverpool au Manchester United au Chelsea au nasema milioni 20 zipelekwe kule, wakati milioni 20 za Tanzania zikipelekwa Uingereza kwenye klabu kubwa ni sawa sawa na shilingi ngapi? Labda ni pesa ya kunywa juice au kunywa maji tu wachezaji wakati wakiwa kambini, haina lolote. Tutaambia hewa Allah bwana, tutazipeleka, tunasubiri au kate tu. Ndi akishakata roho tunakaa kikao, tutasema ule ulikuwa ni upumbavu wa mzee kafa nao. Tulipomuingiza kaburini na upumbavu wake tulihusika humo humo. Sasa tunajadili hizi milioni 20 tunazifanya nini? Kule hazendi. Tumefahamiana? Kwa sababu maslahi hayapo katika kupeleka wasia huu kwenye lile analolisema, lakini hatutogombana naye, tutamwacha sisi, kwa sababu kasema baada ya kufa. Angesema sasa hivi tungekwenda mahakamani haraka tukazuia hilo, kwa sababu hatuoni faida ya kufanya hivyo na jamaa zake ikiwa bado wanazo shida. Tumefahamiana? Lakini kama kausia, basi tutamsubiri afe, akifa tutabadili uamuzi. Ndio maana baadhi ya wazee wa zamani walikuwa na maneno nasema sema, hey, msiyafanye haya, mimi niko hai, subirini nife. Anakuwa hayataki yale. Sasa ikiwa mabaya ndo hata akifa msije mkayafanya. Yakiwa mengine hayataki lakini mema, akifa fanyeni. Kwa hivyo maslahi yataamua hapo. Hatuwezi kuamua kwa kutumia kiasi. Tumefahamiana? Liana alwasiyata la tufidu almilka illa ba'da wafati almahjuri, kwa sababu wasia wakati wote kwa uleti faida yote ya kumilikisha isipokuwa baada ya kufa kwa huyo aliyezuia. Fastuthniyat, kwa hivyo ukavuliwa min al-asli al-ami, na kanuni ya pamoja ya kusema kwamba ilikuwa haifai. Litamkinihi min tahsili thawabi, kwa sababu ya kumwezesha yeye azipate zile thawabu kwa uwasia, wa adami lidhrari bihi, na kuto kumdhuru hala hayati, wakati wa uhai wake, kwa sababu alipokuwa hai ilikuwa hakuna madhara yote yanayoweza kutokea. Baada ya kufa tutakaa kikao tutizame kama yanawezekana tutayatekeleza, hayawezekani basi. Mfano mwingine naotoa mimi, akisema mimi nakufa lakini nataka kaburi langu mimi kila wiki awe anakuja mtu kutia ubani kaburini kila wiki, mtampinga hapo? Mwambie mzee, si hilo tutofanya. Akisema na mie sifi, maana itakuwa kazi yenu kushindana kwa maneno. Nyie mwambieni tu, unaona hilo ni muhimu sana, ndio nasema kila wiki mimi, he wallah, he wallah. Basi akishakufa mnakaa kitako mnasema hivi kweli kila wiki inawezekana watu kwenda kaburini kila wiki wakati ya ubani? Itakuwa ni taklifa kwa maisha ya sasa. Kama ingekuwa mko kijijini alafu na kaburi lenyewe linakuwa liko hapo hapo, hiyo inakuwa kazi rahisi. Lakini atakwenda kuzikwa mbele 40 huko mbele au 50, alafu na nyie mko mjini, alafu wasia wake kila wiki mkatie ubani, mnafikiri mnaweza kutekeleza wasia huo? Hauwezi kutekelezeka kwa hesabu hiyo. Kwa hivyo mtakaa kitako baadaye mseme mzee kasema, tulimuitikia, haikuwa busara kugombana naye wakati yeye yuko kwenye hali ile.
Ya kukaribia kufa, lakini tunadhani kwa kila wiki tena kwenda kutia ubani, hiyo kazi kubwa. Labda tuajiri mtu akae kule, na akiajiriwa mtu kule ataweza kula mshahara na huko anakutia ni changa la macho. Ndi vile vile. Kwa hivyo litakuwa halitekelezeki. Kwa hivyo tunaweza tukakaa baadaye tukatizama uwezekano wa kutekeleza. Wa adamu lidrar bi hala hayati. Wa mithaluhu aidan, na mfano wake vile vile dafu zakati li Bani Hashim. Na leo kuna mtu aliniuliza swali hili, kuwapa zaka watu wa ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa madhehebu ya Kishia na madhehebu za Kisunni kwa ujumla wake, hasa kimsingi watu wote wenye damu ya mtume sallallahu alayhi wasallam hawapewi sadaka, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yeye hali sadaka na kula zawadi tu, na ukoo wake wote akataka wapokee zawadi wasipokee sadaka. Tukenda hivyo, na sasa hivi kuna watu wanadai kuwa wana damu ya mtume sallam na ni malofa, wananuka umaskini. Mkisema hamwapi sadaka mnazidi kuwamaliza. Angalau kwa dhehebu la Shia wanayo njia wao katika makusanyo yao ya zaka na khumsi ya kila mwaka wanapanga watu wanaoitwa kuwa ni masharifu katika madhehebu yao. Wakishakuwa wamewathibitisha wao, wanawapa chochote cha kujiendesha. Wengine hawana mfumo wote, si wa kukusanya zaka wala wa kuwapa masharifu. Halafu hao masharifu wenyewe kuwatambua na stempu zao kwamba huyu kweli sharifu si sharifu, manake mtu yote anaweza kudai usharifu. Kama kule kwetu Pemba ole kule kuna masharifu wengi, hata sijui vipi kama ni masharifu wote wale au masharifu wa kubandikizwa, Allahu aalam. Sisi hatuna sana uhakika, hatukatai kuwepo, lakini uthibitisho wa kuwepo kwao sasa ndio kazi. Makata mimi naweza kudai usharifu, lakini mkaniuliza thibitisha usharifu wako, nasaba yako mpaka kwa mtume unaithibitisha vipi? Kwa hivyo kuna kwa kazi. Lakini wengine wako ambao wanakuambia sisi tunaweza kukuthibitisha nasaba yetu mpaka kwa mtume, na wengine kweli wanathibitisha. Sasa hili jambo linakuwa gumu kidogo kusema wasipewe zaka, wasipewe sadaka, wao wapewe katika khumsi tu, yani wasipewe sadaka. Tunazungumzia la sadaka. Muktadha alqiyasi, hukumu la qiyasi, alla yajuza dhalika, kwamba alijuzu hilo, amalan biman'i rasuli, kwa kufanyia kazi katazo la mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema Bani Hashim na yeye mwenyewe ukoo wote usipewe zaka wala sadaka. Walakinna Aba Hanifa, lakini Abu Hanifa katika dhehebu lake istahsana, akapendekeza fi asrihi, katika zama zake, itaahum zaka, kupewa zaka watu hao wakiwa maskini, riayatan, kwa kuchunga limasalihi, maslahi yao, wa hifdhan lahum, na kuwahifadhi min adhayai, wasipotee, hinama lam yu'tu min baiti almali, pale ambapo hawakupewa tena katika nyumba ya mali ya Uislamu. Maana Uislamu ukawa hauna baitul mali katika zama zake, hauna benki ya Kiislamu inayokusanya hazina za Waislamu wote, hazipo. Sasa watapewa kutoka wapi wakiwa maskini? Hakuna vita vya jihadi tukagawa ngawira tukawapa. Sasa tuwaache vipi nao ni maskini? Akasema kimaslahi wapewe tu. Akaondoa ile habari ya kusema wasipewe zaka, akasema sasa wapewe zaka kwa sababu ya kuzingatia maslahi. Tumefahamiana vizuri hapo? Mfano mwingine naotoa mimi kwamba katika Uislamu fatwa iliyokuwa inatawala muda mrefu ni kwamba mnyama yoyote wa kuchinjwa lazima achinjwe na binadamu, tena Muislamu amchinje ndo tuweze kumla, akiwa kuku, akiwa bata, akiwa ng'ombe, akiwa mbuzi, akiwa ngamia, akiwa kondoo. Siku hizi duniani kuna viwanda, kuku anachinjwa kwa mashine, hakuna mtu anakaa anachinja kuku. Yale mambo ya kukaa kuchinja kuku ambayo bado sisi tunayo na mengine nayakumbuka zamani hapa soko kuu ili marketi ya Darajani, kuna jamaa unakwenda anachukua kuku 20, 10 anawakanyaga mguu huu na 10 anawakanyaga mguu huu, miguu yao Na pale maji ya moto anatokota kwenye debe tena pwaka pwaka, alafu ana kisu chake kimoja, huku anavuta sigara, tujue bismillah anaisema saa ngapi. Kisha washa sigara, anaanza mwanzo kule, anakuja zake chu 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 tano hizo 10 chu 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 mpaka anamaliza wote. Akimaliza anatia kwenye maji ya moto, fya, anaanza kunyonyoa. Tunamchukulia tu kwa kuwa Muislamu na nini, na wengine walikuwa ni watu wa sigara kubwa, lakini madhali ni Waislamu wanafanya yale mambo, basi kwa tunachukulia hichi kitu kinakwenda sasa. Siku hizi hata hilo halipo. Siku hizi kuku wanatiwa kwenye kitu kama ngarawa hivi ndogo, wanakuwa wengi kuanzia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta. Alafu linakuja panga moja la mashine limetengenezwa kutoka juu kama chainsaw ile ya kukatia nini miti, likipiga limepiga tu ba! Tena hawachinjwi kutokea mbele, wanachinjwa kutokea wapi?
Nyuma kwenye shingo, kitu kimoja tu, ta vichwa kule, mwili huku, process inaendelea. Wanakuja wengine wanapigwa namna, kwa sababu 20,000, 30,000 kuku anachinjwa kwa mara moja. Je, halali kula kuku hawa? Wengine wakasema Waislamu wataleta tabu, wakatia ndani ya mashine yao, wakatia sauti ya bismillah, ikawa kila likipiga bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah moja kuku 1000 chini, bismillah ya pili kuku 1000 chini, zikipigwa bismillah 10 kuku 10,000 tayari. Tumemaliza mzigo. Ya nini zogo la kuchinja mmoja mmoja? Ndo mapedua hayo manini magasi, hapana, zogo kubwa linasema. Lakini sasa unasemaje? Unaweza kutoa fatwa kuharamisha alafu watu wakaepuka? Zilikuwepo harakati katikati hapo, oh, pedua siliwe, pedua haramu. Zimeishia wapi zile povu la soda lile limekwisha? Ilikuwa ile Sprite imefunguliwa povu kubwa, pedua haramu, pedua haramu. Mimi wakanifuata watu wa Sheikh Msaba umenyamaza kimya, usemi kama pedu haramu. Ngabebe nasubiri mmalize povu lenu la soda alafu nitakuja kusema. Limekwisha povu, sasa nasema pedu si haramu, pedu halali. Si mnakula nyote pedu. Ile pedu haramu iko wapi? Kelele tu za watu kuanzisha mambo hawajatafiti, hawajui mwanzo wake wala mwisho wake, wanafahamu vurugu tu. Hati dalili sisi tunanyamaza kimya. Maslahi hayako katika kuharamisha kuku pedu, na huwezi kuzuia watu wasile pedu katika ulimwengu wa leo. Utapiga kelele mpaka utachoka, pedu ataendelea kuliwa na wewe macho yanakutoka. Ndio hivyo. Sababu mlango wa istihsani upo. Asi watu wakitafuta la kusema watasema. Wariati masaimu hifdhan min adhayai hina ma lam yu'tu min albayt min bait almali, pale ambapo hawajapewa katika baitul mali. Wa mithalu akhar, na mfano mwingine, tadhminu sunnai au alajiri almushtarak, kumlipisha fundi, kuwalipisha mafundi, mafundi kuwalipisha, yani ulimpa kazi fundi afanye. Kwa mfano friji lako limeharibika, umempelekea fundi, ilitakiwa umwamini fundi, kwa sababu kwani lilipoharibika sio umempelekea yeye ili afanyeje? Alitengeneze. Sasa likiharibika zaidi, badala ya kutengenea, unafanyaje? Unamdai. Au gari imeharibika, umempelekea ye mwenyewe akadhani tatizo ni ili kufungua, kumbe ndo akazidi kuliharibu. Je, umlipishe? Wewe si ulimwamini akupelekee akutengenezee? Kwani wewe ukiumwa si unakwenda kwa daktari? Daktari akasema nakudunga sindano, sindano ile baada ya kukushusha homa ikakupandisha homa, unamshtaki? Kwa kawaida si wewe mwenyewe ulikwenda ukiamini atakutibu? Mbona ukaenda kwa mganga akakupa dawa sio urudi? Si ulimwamini atakutibu? Kwa hivyo ilitakiwa uliyemwamini, na sisi sheria yetu imwamini. Kama ulimwamini atakusaidia, basi na sisi tuamini alikuwa kweli ana nia kukusaidia. Lakini kwa dunia leo inavyokwenda, wako watu ni matapeli. Unaweza kwenda na kitu akakuharibia. Tena wakati mwingine inawezekana kabisa mnashindana kibiashara wewe na mwenzio, alafu chombo chako wewe kikaharibika, ukampelekea fundi, kumbe yule fundi ni jamaa yake yule mwenzako mnaoshindana, akasema ndo hapa hapa, akaliharibu lile bwana. Kwa hivyo, kwa sababu dunia imeharibika na watu wamekuwa hawaaminiki, tunasema fundi akikiharibu kitu itabidi akilipe. Kimsingi ilitakiwa tusimlipishe, kwa sababu wewe ulimwamini atakutengenezea. Akisema bahati mbaya ukubali bahati mbaya. Lakini kwa dunia leo ilivyo, inapendekezwa na wanazuoni mpaka atoe hoja kwa nini kashindwa na kwa nini kikiharibika, inabidi akutengenezee au alipe zile gharama za kuharibika kwa njia ya istihsan. Tumefahamiana? Labda tutoe mfano huu utafahamika mara moja. Umekwenda kwa kinyozi, imekaribia Idi, umetaka azinyoe nywele zako vizuri asitengeneze, alafu wewe mtu mzima akakukata panki au akakutengeneza kiduku cha yule jamaa wa Korea. Itabidi urudi tena sasa, ama akuweke sawa au akulipe gharama za kwenda kwa mtu mwingine akakuweka sawa. Kama gharama hizo utazitia mfukoni, utembee na kiduku sikukuu nzima, itakuwa shauri yako wewe. Kwa sababu sio madhumuni kukuharibu, madhumuni kukutengeneza. Kwa hivyo kimaslahi tutasema yule fundi lazima naye Alipishwe. Tumefahamiana eh? Katika masuala ya istihsani ndio inakwenda namna kama hiyo. Fa inal qiyasa yaktadhi, kwani kiasi kilikuwa kinahukumia biadami tadhmini, kuto kumlipisha, liannahum, kwa sababu wao biaqdi lijara, kwa mkataba wa kukodisha, umanau, wameaminika. Wal aminu, na muaminiwa, la yathmanu, halipi taarifa kilichoharibika kilichotilifu, illa bitaaddi, labda kwa kufanya uadui, kuvuka mipaka, au taksiri, au kufanya uzembe, fil hifdhi, katika kukihifadhi. Kwa hivyo kimsingi ilikuwa asilipishwe, lakini kwa dunia leo tunavyokwenda nayo tunachukua hukumu ya kuwalipisha, kwa sababu wanaweza wengine wakafanya unyambi. Neno jingine la ndani la Kiswahili wanaweza wakafanya nini? Unyambi, wakafanya uhuni. Kwa hivyo bora kuweka hii sheria ya kuwalipisha. Walakin alistihsana, lakini kupendekeza, yaktadhi, kuna hukumia bitadhmini, kuwalipisha, illa, isipokuwa fil halaki, katika kuangamia kitu, biquwatin qahira, kwa nguvu kubwa zisizowezekana. Kwa mfano kimetokea kimbunga au nyumba imebomoka, quwwatin qahira, nguvu ambazo zinazidi uwezo wa kila mtu, au mtaa umeripuka moto na yeye duka lake liko hapo kwenye kontena au kitu gani. Haya ni mambo ambayo yanakuwa ni majanga.